Mwamba hakosi la kusema. Huyo mtu anaitwa Mashavu nani? Simjui mimi huyo mtu. Kaangalia tena ile video kwamba kuniathiri lazima iniathiri kwa sababu mimi na mke na watoto na familia. Na wanasheria wangu wanalifanyia kazi jambo hilo. Haya mema tunayoyafanya pia muyaseme. Mkiyasema hatupati sifa tu, lakini watu wengine watajifunza kwamba kumbe sisi kuna wasanii wengi hapa, kuna wanamuziki, kuna wacheza filamu wakubwa kuliko mimi. Nani amefanya jambo kama hili? Kwa hiyo hii mtawa inspire na wao wakafanye mambo haya mema. Na mimi nitume rai kama msemaji wa chama cha waigizaji. Waigizaji wote mliofanikiwa, kumbukeni kwenu. Watu mmekuja Dar es Salaam, mmetoka vijijini miaka hiyo mpaka leo, hata kurudi kwenu ni mtihani. Kumbukeni kwenu, mtazikwa wapi? Kuna wengine hata walipofariki tulipoenda kwao aibu tulikuwa tunaona sisi. Wakumbukeni watu wa kwenu. Wengine mko hapa Dar es Salaam waigizaji. Haya nasema kama kiongozi wa chama chenu. Hata hamfanikiwi, kila siku nyewe ni kama underground wa kongwe. Mama zenu vijijini wanalia, baba zenu vijijini wana maisha magumu, familia zenu hamzisaidii watu. Kwa hiyo wamewakunjia nafsi. Wewe unasema tu one day yes. Nani aliyekuambia maisha ni one day yes vipi? Ukifa maisha ni leo, kesho ni ya Mungu. Kwa hiyo ni vizuri wasanii wa filamu pamoja na wanamuziki mnaosikia, wakumbukeni ndugu zenu. Wako wasanii wengine hata hawana vipaji vikubwa, lakini unaona wanafanikiwa tu, ni baraka. Leo sisi tunaenda kujenga shule. Kwenye shule niliyosoma zaidi ya miaka 20 iliyopita ndio niliondoka hiyo shule, lakini leo katika hiyo shule niliyosoma mimi yuko mtu ni mkubwa sana TRA, yuko mtu ni mkubwa sana benki, hawakumbuki. Mimi ninaonekana dhaifu leo, ninawahamasisha wenzangu tukajenge, nao nawatumia ujumbe. Yeyote aliyefanikiwa akumbuke kuna walimu walimfundisha, akumbuke kuna watu walifanya kazi kwa ajili yake. Kwa niwaombe sana ndugu zangu, pelekeni ujumbe, jamii ijue, ione sisi wasanii tuone umuhimu sisi wasanii wa kurudisha kwa jamii zetu. Hii nafikiri nimekuwa nikiiweka wazi na ninyi waandishi mnajua, sifungamani na mambo ya vyama vya siasa, wala siendi Mbeya kumsifu mbunge, sijui diwani, sijui nani. Sio kazi inayonipeleka. Kazi inayonipeleka Mbeya mimi na timu yangu ni kuhakikisha ile miundombinu iliyosababisha vifo vya watu wawili shule ya msingi Sinde niliposoma inajengwa. Kwa hiyo sintajihusisha na vitu vya kisiasa. Ninawashukuru tena K4S Security.
Sawa, unaielimisha jamii. Kuna vitu vingi sana vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii na imekuwa ni gumzo sana tangu jana, juzi na leo. Labda pamoja na hili kwamba unaelimisha jamii, tuambie, iweke clear kwa sababu jamii inakuangalia sasa hivi, kwa sababu kuna kitu gani kinaendelea ambacho kinapostiwa na mtu mmoja maarufu anaitwa Masha Love. Hem tuliweke clear.
Unajua kuna wakati mtu mkubwa unaweza ukafika mahali ukashindwa kunena, lakini mwamba analo la kusema. Mwamba hakosi la kusema. Huyo mtu anaitwa Mashavu nani?
Masha Love.
Simjui mimi huyo mtu. Unajua Watanzania ndio hii kitu nilisema. Vitu vya kijinga kama hivi wao wanapenda sana kuvi-entertain. Ninyi mnanijua mimi tangu nimeanza kufanya sanaa. Wengine mlikuwa kwenu Sengerema, wengine wapi, mdogo wangu ulikuwa kijijini, unaniona mimi kwenye video miaka yote, umekuja mjini mpaka umetoboa. Uliwahi kuniona mimi najihusisha na hivyo vitu? Mimi hivyo sio vitu vyangu, hiyo sio njia yangu. Kwa hiyo huyo nani anaitwa Mashavu sijui nani, mimi simjui.
Ile video inayokuonyesha ukiwa kitandani na yeye Masha Love, ni wewe au sio wewe?
Binti Kigoma, wewe mimi unanijua siku nyingi sana. Ukimwangalia yule ni mimi.
Ni wewe.
Kaangalia tena ile video. Mnajua sasa hivi ndugu zangu teknolojia imekuwa kubwa sana. Teknolojia imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo kama kuna watu wanategea tegea kunivizia, hawatanipata. Ninachotaka niwaambie ni kwamba huyo mwanamke simjui, nimemuona kama mlivyomuona, na wanasheria wangu wanalifanyia kazi jambo hilo. Kawaida ya mwamba ni moja, a single touch double manifestation. Ukinigusa mara moja na kupiga mara buku.
Sasa hawa watoto wote mnaonaga huko kwenye mitandao wanaongea, wanajibizana, mimi huwa sijibizani. Lakini nikikuweka kwenye mikono yangu utaomba ardhi ipasuke. Kwa hiyo simjui huyo binti, nimeona anachokifanya. Kwanza hata ningemjua kwa sababu nimemuona. She is not my type. Mimi siwezi kuwa na watu wa namna ile. Wengi mnafahamu. Kwa hiyo niwaombe sana. Siko na huyo binti. Simfahamu. Nimeona picha yangu imepostiwa ikitukanwa na yeye. Wanasheria wanaendelea kufanyia kazi jambo hilo, na mimi nimeiachia sheria kwa sababu ni jambo la kisheria. Kwa sasa tujikite hapa. Hili ndio jambo muhimu ndugu zangu. Kuna watoto wamekufa huko Mbeya, wameruka mtaro, wamefariki. Imeniathiri, kwamba kuniathiri lazima iniathiri, kwa sababu mimi na mke na watoto na familia. Wanaposoma kwenye mitandao Baba Ronaldo anatukanwa, wanaona kabisa ni kitu ambacho hakikubaliki. Kwa hiyo imeniathiri kwa upande wa familia, lakini wanasheria wanafanyia kazi jambo hili. Lakini niendelee kusema, yule mnayesema mmemuona pale, si mmeona mgongo, sio kitu gani? Ule ni mgongo wa bouncer, sio mimi. Yule sio mimi.
Okay, sawa. Nataka tufahamu kidogo kwa sababu naye pia ni mwigizaji.
Nani?
Masha Love ni mwigizaji pia. Nataka nifahamu kama chama sasa ni discuss vipi? Wewe pia mwigizaji, naye pia ni mwigizaji. Msimamo wa chama uko vipi kuonekana nyinyi kama nyinyi mnachafuana?
Sisi waigizaji
Sisi ndio inaonekana.
wetu, mwenyekiti anajua vizuri, ni wote tunawatambua na wamejirejista kupitia wilaya zetu na mikoa.
Kwa hiyo atambuliki pia.
Kwa hiyo sisi kwenye chama chetu cha waigizaji sio mwanachama wetu.
Hamtambui.
Sio mwanachama wetu. Na hii tutumie wasaa huu kuambia waigizaji ambao anatoka tu kwao anaenda kuigiza. Jiungeni kwenye vyama vya waigizaji. Tuko kwenye mikoa 22 sasa mwenyekiti. Kuanzia ngazi ya wilaya. Kuna wakati atakuja kufa mtu hatutakwenda msibani, mtasema tuna roho mbaya. Hata kwenye jumuiya kanisani Roman. Husali jumuiya watu hawakuziki. Ni vizuri wasanii wajiunge huko. Tunaposema huyu si mtu hatumtambui, hebu mtuelewe. Tuna vyama, tuna mwenyekiti wa wilaya na kamati yake, tuna wenye viti wa mikoa. Sisi tuko taifa. Waigizaji wetu tunawajua kutokea hapo. Sasa hii mambo ya mtu tu ameshindwa maisha anasema mimi nataka naigiza mwigizaji, haiko hivyo. Waigizaji wetu tunawajua na wakimess up, mwenyekiti ameunda kamati mbalimbali zinazoshughulikia wahalifu. Maana mhalifu sio mwizi tu, wako wahalifu hata kwa tabia zao mbaya. Utawaona waigizaji wetu ambao sisi tumewasajili, huwezi kuta wanafanya mambo ya ovyo mwenyekiti, kwa sababu wanajua nikifanya hiki nitakutana na hiki. Itoshe tu kusema ndugu zangu, asanteni sana. Tunakwenda Mbeya.
Umeandaa wanasheria, umeona umekosewa, nini unataka Masha afanye?
Wanasheria watajibu hilo, ni la kisheria. Mimi sikusoma kabisa, sina elimu. Wenye elimu watashughulikia hilo. Mungu awabariki sana.
Ultimate Estate Limited ni mabingwa wa kuuza viwanja nchini Tanzania wenye miradi katika maeneo mbalimbali kama vile Bagamoyo, Mapinga, Goba, Madale, Tegeta Wazo, Tegeta A, Mbopo, Mbezi Msumi, Kigamboni, Kiluvya, Visiga na Kibaha. Maeneo yote ya miradi yana huduma muhimu za kijamii kama vile umeme, maji, barabara, shule na kadhalika. Viwanja vyetu vinaanzia gharama ya shilingi milioni 3 na kuendelea, na mteja anaruhusiwa kufanya malipo kamili kwa njia ya cash au kidogo kidogo, yaani installment. Tunapatikana Mandela Road, jengo la Verson Plaza, floor namba 1, mkabala na studio za Azam TV. Au unaweza kutembelea akaunti zetu za Instagram au Twitter ultimate_estate_official. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0784015353. Ultimate Estate Limited, njoo tukuhudumie.